Hao watu ni moja ya kisasi changu. Kwa hivyo zitazameni vizuri sana hizo picha ili muweze kuwafahamu.
Hadi picha ya bosi ipo.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Najua mna maswali mengi sana ya kujiuliza, lakini hicho ndicho mnachotakiwa kukifahamu. Mimi natoka. Itakuwa vyema sana kama mkibadilishana mawasiliano.
Sawa madam. Tutawasiliana baadaye.
Sawa. Umesema unaitwa Munira?
Ndiyo. Vipi, una muda mrefu toka umejuana na madam?
Hapana, nimejuana naye hapo juzi kati tu. Vipi kuhusu wewe? Unafanya kazi kwa madam kwa misingi ipi labda?
Bado sijakuelewa.
Namaanisha unafanya kazi kwa madam kwa matakwa yako ama amekuajiri?
Mimi naona kila mmoja atunze siri yake. Mimi sijui sababu yako iliyokupelekea wewe kufanya kazi na madam. Hivyo basi ni bora tusiingiliane kwenye mambo binafsi tofauti na kazi.
Naam bosi. Sawa bosi. Ah, bosi kumbe umerudi?
Ndio. Karibu ndani.
Shukran sana.
Karibu kwa mara nyingine.
Asante sana. Dr. Tash, kumbe ni wewe?
Ndio, karibu.
Asante sana.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Afadhali kidogo, sio kama siku ile.
Kumbe nyinyi wawili mnajuana. Huyu ni yule mdogo wangu nilikwambia ushughulikie nyaraka zake za kiwanja.
Kumbe ni mfanyakazi wako.
Kumbe nyinyi wawili ni ndugu?
Ndio, sisi ni ndugu.
Ina maana kisasi cha madam kitamhusu hadi Dr. Tash?
Sasa nataka hiyo issue ya kiwanja ishughulikiwe leo hii hii.
Sawa bosi, hamna shida.
Wanasemaga mapenzi sio pesa, ila yakikosekana inapungua. Ona anavyoteseka, ananyanyaswa nusu ya kuugua. Dharau analetewa mbele za watu, naonekana nyang'au.
Munira, mimi na sita tunatoka. Hivyo upike chakula chako peke yako tu. Si tutakula huko huko. Whatever. Unafikiri hata najali basi? Hata sijali. Baby, Ngoja nifike nyumbani, maana nguo ninayotaka kuvaa ipo kule. Watangulia.
Usichelewe basi, mimi utanikuta kule.
Sawa.
Believe, samahani kidogo.
Kuna shida?
Nilikuwa na shida ya 10,000.
Sasa kwa nini usingesema kipindi Hawa yupo?
Mimi nimekuomba wewe pesa. Hawa inamhusu nini?
Yeye ndo mwenye maamuzi ya kukubali au kukataa ombi lako. Sitaki kukupa hela wewe wakati yeye hayupo. Anaweza kahisi nimekuhonga.
Sasa kama nina shida ya haraka je? Alafu kama unavyoona Hawa ameshaondoka.
Hiyo shida yako ndo inabidi isubiri. Kama huwezi basi.
Ona anavyoteseka, ananyanyaswa nusu ya kuugua. Dharau analetewa mbele za watu, naonekana nyang'au, hana thamani tena kwa watu, kashuka dau, anakanyagwa kama viatu.
Bimbigili, first of all, kwanza asante kwa chakula. Na sio chakula tu, ni vyakula. Maana nimekula alafu nikala tena.
Baby na wewe bwana.
Sasa siku nyingine uje kupikia hapa hapa. Usijihangaishe kubeba hayo mahotpot, sijui mavyombo manini, yanakuchosha mama. Ni vema ukaja hapa hapa tukapika hapa, tunashikana. Wewe ukashika mwiko, wewe ukashika kikombe, ndo mambo hayo. Asante kale.
Hiyo nayo nzuri. Lakini si unajua namuunguza Wini. Ngoja kwanza apone, alafu mambo mengine yatafuata.
Basi sawa. Akipona nilikuwa nafikiri ungehamia hapa mazima. Unajua sisi sasa hivi umri umeendaenda huu. Sasa ni bora hata ukaja mwenzangu tukasaidiana hata kutekenyana tekenyana tukapata hata hivyo vitoto vya uzeeni. Au wewe unaonaje Mbigili?
Uwe nawe unapenda. Hapa kwako ni padogo. Labda tuhamie kwangu.
Sasa Mbigili, kule sitokuwa na uhuru, nitakuwa nahisi na mwiba mke wa kaka.
Sasa tofauti iko wapi? Hata nikiwa hapa au nikiwa kule. Ukweli ni kwamba wewe umeniiba tu kwa kaka yako.
Asante Kalesa.
Umeenjoy?
Nimeenjoy sana.
Acha nimwahi Wini.
Haya, safari njema. Mbigili huyo. Toto toto double diff. Hii bwana ukikuta iko ni kama fuso imetiwa turubai lakini mzigo unaonekana. Asante Kalesa.
Yaani siku hizi maswali yenu yamekuwa magumu tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tunasoma sisi.
Yamekuwa magumu au yamekushinda tu kaka?
Aliwezi kunishinda swali kama hili. Subiri ni kalkuleti uone mambo yanavyokwenda. Kipindi ambacho tulikuwa tunasoma sisi, mimi ndo nilikuwa mtaalamu wa mathe. Yaani shule jirani ilikuwa inakuja kunikodi mimi ndondo shuleni kwetu ili nikawasaidie mtihani wakiwa wanashindana na timu pinzani. Oya, ilikuwa sio poa.
Vipi kaka, swali umeliweza?
Do. Yaani hapa inabidi nitumie formula nyingine. Swali dogo kama hili haliwezi nikanishinda.
Natamani dada Suzi angekuwepo aone jinsi mchumba wake alivyo genius.
Mnanipigia kelele, basi fanyeni wenyewe mweki yenu. Mkishindwa mimi ndo nitawasaidia.
Au unataka uende ukagoogle au ukamuulize ChatGPT?
Yaani swali dogo kama hili nikapoteza muda wangu huko. Yaani mimi pakeji yangu ni zaidi ya AI.
Haya, yameshakushinda.
Wewe ule.
Na mpishi nilivyo mimi.
Ina maana mtanichangia.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani ningekuthamini tangu mwanzo. Hisia za penzi lako zinanitesa mimi. Kwa upole wako, ucheshi wako na farijika moyoni mwangu. Sogea karibu yangu, utambue waridi
Mimi nataka nitoke sasa hivi nikashughulikia ile issue ya kiwanja.
Sawa, kila la heri.
Thank you. Vipi? Kuna kitu labda utahitaji nikuletee nikirudi?
Hapana, kila kitu kipo ndani. Halafu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, sasa sijui nisubiri ukirudi.
No, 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 no. Niambie tunakusikiliza.
Unajua tayari mimi nimeshapona, hivyo nahisi mimi na mama tungerudi nyumbani.
Hapana. Wewe uondoke kokote pale. Unajua umetoka kufanya operation hivi juzi tu. Hivyo natakiwa nikuwekea uangalizi wa hali ya juu.
Lakini
Winnie, tayari nishakwambia nahitaji kuwa na mahusiano serious na wewe. Na tukiishi pamoja hapa itakuwa vizuri zaidi, ili tujuane vizuri na sio kama vile zamani.
Basi nitajaribu kuongea na mama. Akikubali mimi nitakuwa sina kipingamizi.
Ishu ya mama niachie mimi, nitaongea naye.
Haya bwana, wewe ongea naye tutaona itakavyokuwa.
Basi sawa, ngoja mimi niende, nikirudi nitaongea naye.
Furaha yangu tupendane, yani tufunge ndoa nije niishi na wewe. Wacha wanafiki watukane, penzi letu silifane, yani tusonge mbele. Usiyesikize maneno, maana furaha yetu inawakela tele. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli kweli. I love you.
Kaka, unaweza kumpigia baba? Nataka nimuulize anaanza safari lini.
Amesema kesho kutwa ndo anaanza safari, ila kwa maelezo zaidi ngoja nimpigie ili uongee naye mwenyewe.
Itakuwa vizuri pia.
Inaita ongea naye nje hapo.
Anaenda kuongea na nani?
Na baba yake.
Sasa kwa nini anaenda kuongelea nje?
Acha awe huru. Si unajua tena baba na mwana watakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Upo sahihi. Ila leo nimechoka sana na natamani kula chakula ulichokipika wewe.
Basi sawa, kwa sababu leo nipo nyumbani sitoenda kazini. Nitakupikia chakula kizuri ukipendacho.
Kweli?
Yeah.
Sawa dadi, katupikie.
Nitakuwekea na pilipili kwa mbali.
Oh, no, no. Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe. Hey, tupendane, natamani ningekusamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi, upole wako, ucheshi wako unanifariji, sogea karibu yangu waridi.
Kipara. Kipara. Kipara.
Madam semeniita mimi. Wewe mbona unakuwa na kelele sana?
Wewe Kipara, madaraka ya hapa yote nilipewa mimi ati. Wewe una mamlaka kufungua hili geti.
Nie, mfungueni basi.
Sikiza, wewe, acha tamaa bwana wewe. Mlinzi hapa hapo unataka na uchawa. Kuwa na heshima bwana.
Ah, we acha nifungue mimi.
Nyie mna matatizo gani eti?
Madam, umeniita mimi nikufungulie geti. Sasa kipindi nakuja kukufungulia geti, Kicheko naye analeta vurugu, anataka kufungulie yeye.
Madam sikiliza, huyu sio mlinzi tena wa hapa. Mimi ndo nimegewa mamlaka yote. Wewe siku nyingine ukija madam, wewe niite tu Kicheko Kicheko na kuja chapu kama fast charge vile madam.
Hebu acheni makelele yenu bwana.
Madam, nikusindikize?
Weye. Jikaze basi, acha shobo na watu weupe.
Sasa mzee, tusiingiliane kwenye kazi. We madamu wako Suzi, mi madamu wangu Hawa. Sasa inakuwaje tunaingiliana katika mipango ya business?
Weye, mimi hapa ndo bosi ati, kwa hiyo inabidi nisikilize mimi, yule madamu wangu mimi. Tulia, acha shobo.
Okay, anyway, funga geti.
Ah, weye, unalana wewe. Nani afunge geti? Umefungua wewe, njoo ufunge wewe. Kichwa kile.
Sawa, usifunge. Kwani wewe si ndio umemwambia madamu wewe sasa hivi ndio umeachiwa mamlaka ya hii nyumba yote? Sasa akija ikuta geti lipo wazi, tutaona atakufukuza wewe kazi au atanifukuza mimi.
Naenda tu basi tu, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya madam. Muone hivi.
Umeamini sasa kama mimi ndo bosi wako kwa sababu nimekwambia ukafunge geti umeenda kulifunga.
Oya, oya, tusifuatiliane, fanya mambo yako ati, acha shobo na mimi. Oya Kipara.
Ah, mimi sio bosi wako au bosi wako?
Bosi wangu.
Sawa, hapo sawa.
Sio bosi wangu. Ah, wewe Kipara, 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 Kipara. Tuheshimiane ati.
Mimi bosi wako au sio bosi wako?
Bosi wangu.
Mambo si hayo sasa.
Sawa. Bosi, shikamoo.
Marhaba. Pumzika kijana wangu. Mwisho wa mwezi nitakulipa mshahara mzuri na nitakuongezea.
Ah, sweet mami, karibu sana.
Asante. Vipi, umenisubiri sana?
Oh no, sio sana. Umependeza.
Asante sana.
Leo umependeza kuliko siku zote. Unapendeza sana ukivaa hivyo.
Thanks.
Najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani